The first in the country and East Africa region to practice marine water fish farming using the caging technology. The project in Kijiweni village in Lungalunga was conceived in 2018 to model commercialization of marine cage fish farming in the Indian Ocean. For a long time, cage fish farming has been practiced in fresh water, especially Lake Victoria. The community project that has now harvested its first produce has been undertaken by the Kenya Marine and Fisheries Institute and, of course, being supported by the Kenya Industrial Research and Development Institute and the Technical University of Mombasa.
Fish pets.
Natengeneza hata nini inakuwa pale restaurant. Wanachukua chakula.
You misplace the book.
Yeah, guys, last time's record.
Kile kiwango cha mvuvi kiko chini sana kwa kipato, lakini sasa kwamba kile kiwango ambacho kwamba kiko katika keji atakuwa ni samaki wengi, kwa sababu pale ile keji inachukua samaki idadi ya samaki ya 19,500, na kwamba hapo tukifanya takriban kwamba tukikisia kwa mfano wao samaki walio katika hiyo keji watoe tani 10, kwamba muda wa miezi 6 mvuvi hawezi kufikisha tani 10 kwa sasa.
Tunaona maendeleo yanakuwa mazuri kwa sababu samaki zimo, na mpaka sasa hivi tunaona ni mradi mzuri, na mpaka sasa hivi tunaona hii itatufaidisha. Tunaomba kama hii serikali ina pesa nyingi zaidi pia ituongezee hii makeji.
KIRDI ilihusika sana haswa kutoa zile design za cages, na KMFRI na TUM ilijitolekeza kwa upande wa research ya samaki. Kama unavyojua, KMFRI inafanya research ya samaki ya viumbe baharini ya both fresh water na maji baharini.
Utafiti ambao umefanyika hapa.
Well, from that report, we want to take you back to some developments we have been following around how the U.S. election continues to affect the stock markets here in Africa.